Kuna mazoezi ambayo ukifanya hautapungua. Kama unafanya kwa ajili ya kupunguza uzito au kuchoma mafuta au kitambi, hautapungua. Lakini kabla sijayataja, kuna mazoezi mengi sana yanafaa kupunguza uzito na kitambi. Kuna yale ya cardio, kukimbia, kuruka kamba, kufanya hivyo yanafaa sana. Kuna ya kunyanyua uzani, uzito yanafaa pia. Mazoezi mengine kama kuendesha baiskeli, kutembea, kukimbia, yote yanafaa kwa ajili ya kupunguza uzito. Mengi yanafaa sana. Lakini kuna ambayo hayawezi kukusaidia kupunguza uzito. Jambo la kwanza kabisa ni mazoezi ya kuogelea. Ukifanya mazoezi ya kuogelea kwa ajili ya kupunguza uzito hautapungua kwa sababu zifuatazo. Tafiti zinaonyesha kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi ya kuogelea akishatoka kwenye maji atakula zaidi nishati nyingi kuliko vile ambavyo kuliko ile ambayo aliitumia wakati anaogelea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajiongezea zaidi. Kwa hiyo anaweza asipungue au akaongezeka zaidi kwa kuogelea. Kwa hiyo kuogelea haipunguzi uzito. Kitu kingine ni swala zima la kufanya mazoezi sehemu yenye kiyoyozi. Nashukuru kwamba gym nyingi siku hizi hazina AC. Kwa maana AC wakati wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo maana yake vile vile kama kwenye maji. Kwa maana ukishatoka kwenye mazoezi utaenda kula zaidi kuliko ambavyo kuliko nishati ambayo ulitumia wakati wa mazoezi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hautapungua. Kwa hiyo tunachokitegemea kwenye kupungua ni kwamba umefanya zoezi, maana yake umetumia ile nishati, ile store kubwa ya mafuta umeitumia kwa sehemu kubwa kuliko ile ambayo utakuja kuiongeza baadaye. Ndio maana kufanya mazoezi hakufanyi mtu asijali mambo ya chakula, kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi na kama nilivyofundisha kwamba mazoezi yana asilimia chache sana, ni kama asilimia 15 mpaka asilimia 20 kwenye kupunguza uzito. Kwa hiyo kama umefanya asilimia ndogo kwa maana ya mazoezi, alafu umekula chakula ambacho kinaongeza uzito mkubwa, maana yake ni kwamba ukibalance hapo unakuta uzito unaongezeka au haupungui, unabaki pale pale kwa sababu ulichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo mazoezi kama hayo ya kuogelea, mazoezi ya kufanya ndani ya kwenye kiyoyozi hayasaidii mtu kuweza kupungua uzito. Kwa hiyo fanya mazoezi mengine yote, kama unafanya mazoezi gym, hakikisha kwamba kiyoyozi kinakuwa off wakati unafanya mazoezi, na usifanye mazoezi kwenye maji kwa ajili ya kupunguza uzito, kwa sababu mazoezi ya kwenye maji yanaweza kasaidia misuli, yakasaidia pumzi, lakini kwenye kupunguza uzito tafiti zinaonyesha kwamba hayasaidii. Inawezekana kwa namna moja au nyingine unahitaji kupunguza uzito, lakini unapata changamoto sana kwenye mambo ya diet, unapata changamoto kwenye mambo ya mazoezi na lifestyle zingine nzuri za kumodify ili uweze kufikia lengo. Nimeanzisha magroup kwa ajili ya kukufundisha. Mbali na kufundisha kwenye social media kama hivi YouTube na Facebook, lakini pia nimeanzisha magroup kwa ajili ya kudiscuss kwa ukaribu zaidi. Nina group la WhatsApp na pia nina group kwenye Telegram. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza kwenye link hapo chini ukajiunga na group ambao unalitaka. Tofauti ya WhatsApp na Telegram ni kwamba kwenye Telegram hakuna mambo ya discussion. Kwa wale ambao hawapendi kuchat, wanapenda tu kusoma basi. Alafu pia kwenye Telegram kuna privacy, kwa maana kwamba ukiwa kwenye group hakuna mtu ambaye atajua kwamba upo kwenye group, isipokuwa tu admin nitajua kwamba nani yupo kwenye group, lakini wengine hawatajua kama upo kwenye group. Lakini pia hakuna kuchat, kwa maana kwamba natuma tu masomo basi. Ila kwenye WhatsApp ni kujiachia kuchat na kuuliza maswali, na mimi nitakuwa natuma pia masomo. Kwa hiyo link ziko hapo chini, unaweza ukajoin. Lakini pia kuna product ambayo nimetengeneza ambayo imewasaidia watu wengi sana kuweza kupunguza uzito pamoja na kitambi. Hii product imekuwa ni msaada sana kwa maana ya kurahisisha. Inawezekana hauna muda wa kufanya diet, hauna muda wa kufanya mazoezi, lakini hii product inaitwa Easy Chopper inaweza ikakusaidia kuweza kufikia lengo lako mapema. Sio dawa chungu wala sio ya kuharisha, ni dawa ya asili ambayo haina madhara. Na uzuri kwamba nimeitengeneza mwenyewe, kwa hiyo naifahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo inafaa hata watu ambao wana shida ya vidonda vya tumbo, kwa sababu inasaidia vidonda vya tumbo na ina faida nyingi sana, kwa maana ina balance hormone, inatibu UTI, japo hizo sio kazi zake, lakini inaweza kuwa ni kama side benefits ambazo unaweza ukazipata. Unaweza ukazipata mikoa yote ya Tanzania, kwa maana ya kwamba na mawakala kwenye mikoa mingi ya Tanzania, na bei yake ni shilingi 50,000. Iko pamoja, inatumika mwezi mmoja na inaweza ikapunguza kati ya kilo 2 mpaka kilo 10 kulingana na lifestyle yako. Kwa hiyo ni product ambayo iko very cool. Naitumia tu kama chai asubuhi na jioni basi. Nadhani pia kama imewasaidia wengine, naamini pia na wewe pia Inaweza ikakurahisishia safari yako. Inaweza ikawa unataka kutumia hii peke yake, kwa maana kwamba huwezi kufanya diet wala huwezi kufanya mazoezi, ni sawa. Lakini pia unaweza ukatumia diet pamoja na mazoezi, lakini pia pamoja na hizi chopa ikakusaidia kuweza kufikia lengo lako haraka zaidi.